Siku ya 13 ya shughuli hii kufanyika, na kama unavyoona katika picha hiyo ni gari hilo lilipokuwa likiondolewa katika maji yale, ikiinuliwa kwa kreni hiyo na kisha likapata kuondolewa, ikiwa ni kazi iliyofanyika kwa juhudi za wapiga mbizi kutoka vitengo tofauti, na ile miili ilikuwa mle ndani na ikapata pia kuondolewa kupelekwa katika hifadhi hiyo ya hospitali ya Jocham. Nambari za usajili za gari hilo zinaonekana hapo lilipokuwa likiinuliwa kutolewa kwenye maji. Kumbuka kwamba tulikuwa tumeangazia swala hili hadi gari hili lilipokuwa likipatikana, maanake limekuwa likitafutwa kwa muda tu wa siku hizo 13, kisha likapatikana kupitia kwa kamera za roboti kule chini mita 57, kina cha mita 57, na ndipo shughuli hii ikaanzishwa ya kujaribu kuliopoa hapo jana, ikitarajiwa ndio siku ambapo litarajia lingeondolewa, ikiwa ni siku moja baada ya kuonekana. Na kama unavyoona katika picha hizo ndivyo hivyo lilipata kuondolewa na likaletwa sehemu kavu ambapo lilipata kufunguliwa, miili kutolewa, wale maafisa wa DCI kupiga picha zao, madaktari na wataalamu wa masuala ya patholojia pia kufanya uchunguzi wao, kuchukua zile chembe chembe ili kufanikisha uchunguzi wao, na kisha baada ya hapo maafisa wa kitengo cha wanamaji, wanajeshi wakapata kufanya sherehe yao pale ya kipekee, wakarusha maua ndani ya maji, ikiwa ni mojawapo ya masuala ambayo wao hufanya baada ya shughuli kama hii kufanyika. Kwa hivyo Carlton, kama unavyoona hapo ndivyo ambavyo shughuli imekuwa hii leo, na ndizo picha ambazo tunakuanzishia nazo taarifa zetu za NTV jioni, manake ni shughuli ambayo imekuwa ikifuatiliwa na wengi sana na imeishia kwa hotuba yake katibu katika Wizara ya Uchukuzi Esther Koimet akipongeza vikosi vyote vilivyohusika na vile vile rambirambi kwa familia, haswa kwa John Wambua ambaye amempoteza mkewe pamoja na mwanawe katika mkasa huu, na shughuli za maandalizi ya mazishi zote hizo tutakuwa tukiwafahamisheni namna ambavyo zitakuwa zikiendeshwa. Kwa hivyo miili hiyo ilipata kuondolewa na kupelekwa katika hifadhi ya maiti ikiwa ni baada ya siku hizo 13 ndani ya maji.